Hey.
Hey, maya.
UDSA, bora Kenya tuko na nafuu.
Hey. Hey. Eh.
Umesikia Yesu sahi ako tu hapa Kakamega ama ni Bungoma?
Ni Bungoma.
Na nyinyi mnasema nini? Mimi
Eh.
Eh, bwana.
nakwambia kwa hao watu wawili ni mimi naenda hapo kwa niko kwa hiyo mix.
Eh. Yeah, nimesikia ati Nairobi yote bwana, ati ni watu
Ati ni watu wawili.
Si ndio mimi huyo mmoja yao, kwani hamjui?
wawili tu ndio wataenda heaven.
Sasa unataka kusema
Nakwambianga mchange. Kwanza wewe nakwambia mchange tabia zako.
Yaani kumaanisha hapa pasta wote kwa hizi kanisa mpaka Ezekiel anabaki.
bwana, na venye Ezekiel anafuatwa na wanawake Sunday, wanawake wamejaa.
Hawa waoni kitu. Lakini mimi nataka niende Bungoma nitafute huyo Yesu bana.
Hey,
Hmm?
Kwani ni wawili tu?
bwana na Yesu anaweza kuwa Kenya hapa bwana, na hawezi punguza bei ya unga bwana. Ni Yesu gani hii?
Bwana.
Na nyewe kweli
Hii ni
Ni Yesu Kristo
yenyewe.
Yesu gani hii?
kweli?
Hiyo ni Yesu Kristo kweli.
Na ameshapata setani yake ya
Hii ni Yesu hana huruma.
Na Yesu alikuwa na change hadi water
kumjaribu.
Odi.
into wine.
Into wine.
Eh, babe.
Ye Kenya alifanya alibadilisha
Hey.
Eh.
maji ikawa nini?
Mashemeji huko.
Hey.
Chai.
Eh.
Watu
Same
Hey.
walikunywa
Alibadilisha nini chai?
Eh?
Ai.
maji, maji unaona hii ya mfereji ikakuwa chai.
Ikakuwa chai.
Babe, na wageni
Hapa
Hey, bwana.
wamekuja na uwapatie chai.
Bungoma tu.
Si chai ilikuwa hapa kwa thermos.
Oh, chai ilikuwa hapa.
Ah, habari.
Eh, unajua ni wanapendanga.
Mko tu hapa mnapiga story.
Au napendanga umejo sana.
Waweke chai. Umesema amebadilisha sitrungi ama chai nini?
Nakwambia
Eh.
Si maji ya city.
maji.
Hii maji ya city.
City Council.
Si ndio?
Ikageuka chai.
Chai.
Ikageuka chai. Si ni Bungoma hapa.
Kitu ya kushangaza, kitu ya kushangaza.
Eh.
Amebalance sukari ikakuwa chai vizuri. Sukari amebalance chai inakaa chai.
Yaani Holy Spirit iko na sukari yake.
Iko juu, iko juu.
Wanakuambia Waluya watashiba.
Hey.
Sasa kama mnapewa
Na hizo
Bed more.
chai kila siku.
vitu ni ukweli, ni ukweli kweli.
Na kitu nauliza mandugu.
Eh.
Hii nini? Hii huyu Yesu ameshapata setani yake ya kumjaribu kwa wilderness.
Mm. Sasa juzi
Bado.
Lazima kuwe na setani.
Ndio tulikuwa tunataka mwezi wa 4.
Eh, eh.
Twende tuchukue hiyo Yesu tupige, tupige.
Na unajua setani yake watapata tu huko kwa hiyo kanisa yake.
alafu ilisemekana sasa bibi yake amesema sasa bibi yake
Kunywa chai shemeji.
Eh.
ndio Mary Mother of Jesus.
Hebu leta kikombe
Bibi yake ndio mother.
Bibi yake sasa. So nisaidie kikombe at least nipoeshe hiki chai ni moto ya
tupoeshe nayo.
Eh?
umeje.
Nikupatie kikombe ingine?
Nisaidie yeye, hata mimi nisaidie kupoesha.
Oh, sawa.
Hmm?
Hebu kaa chini, wacha hiyo jinga. Kikombe gani ya kupoeza?
Ndugu yangu si chai ni moto, kwa poesha.
Si ukunywe chai, mimi umeona mimi mwenye nyumba nikipoeza chai.
Ilikuwa kwa thermos.
Manze.
Unataka ikuwe baridi ndio ukunywe haraka utoe ingine wapi ya kunywa?
Chai ilikuwa kwa flask.
Manze.
Kunywa chai vile mwenye nyumba anakunywa chai. Mnakuja hapa na story ya Yesu, kwani yeye nyinyi mnajua Yesu? Kama unakunywa mtu amekupigia amefanya roho safi akakubali mkunywe chai, unataka kupoeza. Unapoeza kwani mimi umeona nikipoeza?
Sasa kupoesha tu ndugu yangu ndio inaleta kelele ndugu yangu.
Kikombe moja ya kupoesha.
Unataka kupoeza ukunywe haraka ndio nini ifanyike?
Kupoesha chai.
Ndio muitize ingine. Sipendi ujinga hiyo story yenu ya kukuja hapa na Yesu. Wewe pia unapatia kikombe nini?
Hiyo chai ilikuwa kwa thermos, ni moto jameni.
Iko ni moto, si pia mimi ni moto.
Sasa huyu ni mtu aina gani?
Manze.
Huyu ni mtu aina gani?
Si upeleke pole pole kama sio chai yako. Hapa sio kwako yenye unapo nini? Hapa sio kwako yenye unapoeza chai.
Eh, babe yawa.
Kama mimi mwenye nyumba ndio nakunywa chai moto.
We umezoea chai moto, pengine hawajazoea chai moto.
Waende kama pengine waende, wacha ikuchome ndio ujue kupata hiyo chai sio rahisi.
Eh. Hey.
Kwani hiyo chai ikikuchoma mdomo inakuonyesha nini wewe? Kumaanisha haitaki uikunywe juu wewe hukutafuta hiyo sukari. Unakunywa hiyo chai, kunywa chai kama utaki uache bwana. Hii ni nyumba yangu bwana.
Kunyweni tu pole pole.
My rule, my house, my rule. Do the do before the do does. If you leave the do to do, it will do you bad. Chumi ni mbaya bwana, usikuja hapa na story ya Yesu ati Yesu. Mimi najua Yesu Kristo. Enda utafute Yesu Bungoma. Wacha kupoeza chai hapa bwana.
Sawa.
Hapa sio kwako.
Sawa.
Amuka uende.
Sawa sawa diero, sawa diero.
Hapa sio kwako.
Unakujanga kwangu, unakujanga kwangu.
Sitakuja.
Sawa, sawa.
Nakujanga kwangu napoezanga chai. Na niletea mdomo hapa kama ujinga na.
Lakini babe unakuanga na makasiriko.
Hakuna makasiriko.
Hey, na si mlikuwa mnapiga tu story hapa.
Mimi sipendi mtu anafanya kitu ya madharau.
Yawa, story mmepiga.
Anakuja kitu ya madharau. Hii ni ya madharau. Anataka wamekuja ni watu wa kuharibu. Ndio ni mtu wa kuharibu tu chakula ya watu.
Chai ilikuwa moto. Unajua hata wewe hujaionja.
Kama ni moto mbona mimi nakunywa na ni nyumba yangu?
Eh,
Siende na mdomo yangu vile inaenda. Hii usiniletee ujinga mimi. Wewe pia unatumwa kama wao ndio wamekuoa, mimi nimekuoa.
mimi sijui unaishi na watu aje.
Haunanga akili, you don't have brain wash. Haunanga akili wewe.
Mimi usiniongeleshe hivyo pia.
Hakuna kitu unaniambia.
Eh. Kunywa chai yako.
Unapatia unawapatia jamii, mbona hujafikiria chai inaweza nichoma?
Na umeniomba kikombe, wewe umeniomba kikombe. Wewe si umezoea vitu moto.
Iko wapi chai moto hapa? Iko wapi chai moto hapa?
Eh.
Kuharibu tu, hajui hata bei ya sukari ni ngapi. Sasa hii aende hapa, aende kwa manoti pale tena itize kupoeza.
Kunywa chai utanyongwa.
Acha kuniambia ujinga bwana.
Yawa.
Mimi sipendi hiyo ujinga mimi.
Utanyongwa.
Nakuja kuitiza chai hapa na story ya Yesu. Kwani wewe ndio unajua Yesu? Kama anajua Yesu si aende huko Yesu nini? Ametengenezea hiyo ulimi yake kunywange chai moto. Hiyo ni ujinga, mimi siwezi penda.